Yes.
Ni star namba moja aliyenilaza kwenye mahoteli yote mjini, hoteli zote za kifahari 5 star, yeye ndo alonilaza hoteli zote 5 star, ni Irene Uwoya.
Yeah.
Aliyeongoza kunilisha bata, kunilisha bata, Irene Uwoya.
Aha. Bata. Ameingia. Ameingia.
Anaga akilewa.
Ndio. Ndio.
Anti Zego, mafundi sio watu wazuri.
Ndio. Auntie Zedi, naomba mwambie Irene Uwoya kwamba tunamsubiri yeye hapa. Baada ya kuingia, njoo msalimie Aristote. Tulikuwa tunafikia fikia tamati na yeye ndiye ambaye tulikuwa tunamsubiri hapa ndani. Habari imfikie? Amepata habari? Ameipata habari? DJ Mleta Irene Uwoya hapa ndani. Yeah. Swala mkono umeweka kabisa hivi. Napenda kumkabidhi mic Irene Uwoya. Karibu zungumza na ndugu yako Aristote.
Okay, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kuwa hapa wakati huu kwa sababu haikuwa rahisi. Nimefurahi pia Aristote, hongera sana. Kila kitu kiko sawa, umependeza, umependeza, watu wote wamependeza. Kwa hiyo nimefurahi kuona hivyo. Okay, nimefurahi tena kufanya nini?
Zawadi, maliza na zawadi kabisa sababu tunahitimisha na muda.
Ghafla hivi. Hapana, ngoja kwanza ninywe hata champagne.
Eh?
Ngoja ninywe kwanza.
Unywe champagne.
Eh,
Okay. Ana sweat jamani, ana sweat. Anakunywa hata champagne kidogo. Ehe, mfungulie mic hapo. Mfungulie Hannes. Yeah. Na mabwana, wakati namsubiri Irene Uwoya apige simu mbili tatu za champagne, mimi nilikuwa naomba huu mzigo hapa kwanza upewe ulinzi wa kutosha. Ikiwa
Ongea chochote. Kwa mimi ninayeitwa chawa wako Kiroboto Kunguni, majina yote yanajulikana kwa ajili ya kuongea chochote tu.
makofi mengi kwa Diamond Platnumz anakuja namna hiyo.
Habari za jioni mabibi na mabwana, wakubwa zangu shikamoni, vijana wenzangu mambo vipi? Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa usiku wa leo kuwepo hapa. Kidogo nilikuwa nipo katika ziara ziara sehemu tofauti tofauti, lakini katika harusi ya kaka yangu ndugu yangu Aristote nikasema piga huwa lazima niwepo. Kwa sababu wanasema kwamba anayekufanyia wema mlipe kwa mema. Na tumekutana, kila mtu kazaliwa sehemu tofauti tofauti, lakini kama vijana wenye upendo tumetokea kusapotiana katika mambo mbalimbali. Na mimi kwangu Aristote ni kama kaka yangu, ndugu yangu, ni familia yangu kabisa. So nilikuwa niko South Africa na shoot, lakini nikaomba management nikamwambia, yani nafsi yangu tu mimi mwenyewe itanisuta kama sitokuwepo katika harusi yake. Kwa hiyo naomba tusimamishe. Wanasema kwamba Anayekufanyia wema mlipe kwa mema. Na tumekutana, kila mtu kazaliwa sehemu tofauti tofauti, lakini kama vijana wenye upendo tumetokea kusapotiana katika mambo mbalimbali. Na mimi kwangu Aristote ni kama kaka yangu, ndugu yangu, ni familia yangu kabisa. So nilikuwa niko South Africa na shoot, lakini nikaomba management nikamwambia, yani nafsi yangu tu mimi mwenyewe itanisuta kama sitokuwepo katika harusi yake. Kwa hiyo naomba tusimamishe shughuli niende pale kahudhuria, alafu turudi tena kufanya shughuli zingine. Lakini ukiacha hivyo pia niwashukuru wote waliokuwepo ndani, kwa sababu mimi naamini wote tuko hapa kwa sababu ya upendo. Tunampenda ndugu yetu Aristote, tumetoka katika sehemu tofauti tofauti, makundi, dini, matabaka tofauti tofauti, lakini tumekutanishwa na upendo wa Aristote. Na Mwenyezi Mungu atubariki tukitoka hapa pia na sisi wote kwa pamoja tupendane, upendo huu uendelee zaidi kwa wote. Ndugu yangu Aristote, mimi nakupongeza sana kwa harusi yako. Sana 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 sana. Na nafikiri jana nilikupigia nikamwambia mimi lazima nitakuwepo. Na kama uhitaji wangu hapa mbele natakiwa nitoe zawadi, sijui nipe ruhusa nianze huku hata kidogo nilichojaliwa. Ndio hicho. Aristote, kwa mema ambayo umenifanyia mimi, yaani wakati mwingine mtu anaweza akawa mwema kwako hata hujui kitu gani kwa, yaani thamani yako kwangu mimi haielezeki kwa matija. Ujue kwamba mimi upendo wangu kwa wewe ni mkubwa sana. Fumbwe, njoo ndugu yangu. Kwa nitafanya vitu viwili vitatu. Na nitafanya hivyo kwa sababu ya heshima yangu kubwa kwako na faraja ya mbele, kwa sababu kwanza kuja kufunga ndoa sio kitu chepesi, kitu kizito sana. Wengine kila siku tunaweka ahadi, tunaingia kushoto kulia, kushoto kulia, tunashinda. Katika kuanza kwanza nitaanza na ndugu yangu Ali. Kama wewe kwako ni kesho au kama ni muda utakuwa uko free, fika kukutana na Fumbwe, atakuchukua moja kwa moja pale Kigamboni, nitakuja kiwanja cha square mita 2000. Kiwanja hicho cha square mita 2000 hakiko mbali sana na bahari. Na maeneo mengi sana, kubwa sana. Na nikasema of course kuna leo kuna kesho, hata kikao sasa tutafanya nini, lakini kwa ndugu yangu basi najua wewe uko vizuri. Mimi nakujua sio kifedha uko vizuri, sina mashaka naye. Lakini mimi pia lazima nitoe mchango kidogo. Lakini ukiacha hivyo pia sasa tutasema tunatoa kiwanja, sasa kiwanja tuko lazima tuanze na kianzio tuanzie tunywe mpaka kwenye godoro. Onekana nasema kwa jaruo. Tunyanyue sasa. Tutafanya vitu nitakuwa nafanya vitu kwa currencies mbalimbali. Taanza na currencies, taanza na rands. Kitaratibu za nchi ya usiku. So rands hizo
Hiyo ni pesa South Africa. Rand hiyo.
Hizi rands 70,000 kwanza, rands 70,000 so almost kama milioni 10 na kitu. Kuna sababu ya haraka haraka rands 70,000 kama dola 6,000 au dola 5,000, sina uhakika, lakini kwa sababu nakumbuka rand 70,000 dola 5,000 ama ni 11 na kitu. Tutaanzia pale 11. Saidie peni basi. Ni peni. MC nitapata peni?
Peni, peni. Shai, lete peni, lete peni.
Yoyote mwenye kalamu, yoyote mwenye kalamu. Kuna fedha ukimkabidhi Aristote hapa, anasubiriwa nje na majambazi.
Yoyote mwenye kalamu hapa. Samahani. Cheki.
Waandishi wa habari, amchelewe kusema drama. Sogezeni kamera na waruhusu, sogezeni kamera. Sogezeni kamera hapa, acheni wivu. Mvumilivu kala mbivu. Sogezeni kamera hapa waandishi wa habari. Aristote. Chawa! Chawa Aristote. Chawa. Mungu Aristote, mvumilivu kula mbivu. Jamani, fanyeni kuzumu.
Tunazumu.
Zamu yangu imefika Juma.
Baba sawa.
Hii kesho ukiamka tu usha approve milioni 15 ya cheki, kwa utajumlisha na pale itafika milioni 26 na 27 something like that.
Jamani tayari, jamani, jamani,
So hapo sasa hiyo kama mwenyewe utaamua pia kuongezea kwenye nyumba, kama utaamua kwenda kuongeza ukagandisha gari kwa sisi tupo hii community yangu sipendagi wawe na gari za China. Kwa hiyo mtaongezea kama nyewe mtaongezea gari ya kitu tu itafanya. Makame kuna chochote? Kuna chochote? Zawadi zake zikifika hata kwenye milioni 30 ukiacha kiwanja chake itakuwa poa. Dola ngapi? Hizo ni dola shilingi ngapi? 70,000? 70,000 hazina shida.
Ni zamu ya USD nadhani.
70,000 na hiyo 15 inakuwa milioni 27, 27.
USD
1300 dola hii ni sawa na kama milioni 3.
Dola 1300.
Kwa hiyo ina maana cash hapo ndio kama milioni 30 cash. Milioni 30 na kiwanja, kiwanja kile tukienda kiuthamani wa pale si chini ya 50 labda milioni. So labda let's say zawadi zangu sina kikubwa, siwezi kusema na kikubwa.
Bosi wangu Diamond Platnumz. Unampa Aristote peke yake, mama humpi hata gari lolote, hata hali.
Mimi sina Aristote, wewe ni ndugu yangu sana. Na nimekuambia mwanzo, maheshima yangu kwako halinganishwi na material. This is nothing.
Yes.
Tutakufa tutaviacha vyote. Lakini natamani tujue kiasi gani mimi na shukrani kwako na nathamini sana uwepo wako katika maisha yangu. Zapo keshi jumla sasa milioni 30, kiwanja kile kipo karibu na baharini pale kina thamani isiyopungua milioni 50. Let's say total milioni 80. Asante, nashukuru sana. Asante.
Bosi, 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 usiondoke, usiondoke.
Juma, umenilingishia hali sana. Baba Lema umenilingishia sana.
Bosi, mimi natoa kauli. Bosi.
Kila nikipost nasikia oh! Unajipendekeza. Chawa.
Aristote. Tulia basi. Bosi, natangaza rasmi nimepata mwenzangu nakaribia kuoa.
Aristote, nadhani umeona balaa la Diamond Platnumz. Na kwa kukuonesha kwamba Diamond hatembei na watu wanyonge, na mimi natia mzigo kidogo, lakini kwa kwangu huwezi kuumaliza wote. Ni mambo. Shika MC.
DJ, weka weka, wataweza kweli?
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kama nilivyotambulishwa na Mwijaku, naitwa Fred Vunjabei. Mimi ndiye mwenyekiti wa kamati. Sasa nadhani naweza sina experience na harusi, mimi nikaamua kuiendesha kamati kama kampuni. Nikatengeneza mfumo wa project. Sasa sababu mimi naweza kumanage project. Kwa hiyo nikaifanya kama project. Nikatengeneza departments. Ndio maana nimetengeneza watu wanne tu ambao nilijua watanisaidia kwa muda wa miezi 4 yote. Kamati ya harusi ya watu watano niliendeshea ofisini kwangu, nilikuwa nakaa mezani na watu wengine wanne ambao pia wako hapa walikuwa wanakuja ofisini kwangu, ukimwacha Aristote